Kama ni mwanzo tujaribu kwa baadhi ya wasanii, tutaona wapi ambapo tutadondokea. Ni swala ambalo naamini bado linahitaji mjadala sana.
Labda niliweke vizuri hili swala. Kuna vitu ambavyo ni mahitaji ya kisheria na kikanuni, ambapo na sio kitu kigeni, na ndio nasema kwamba kuna kazi ambazo ni kazi za mahali fulani, wakati fulani na walaji fulani, ambapo sio kitu kigeni. Kulikuwa na jando na unyago, mambo ya kitchen party ni mahali fulani kwa watu fulani, wakati mahali fulani, ambapo hazitolewi nje. Sasa kuna kazi ambazo kiutaratibu msanii anatakiwa alete kazi yake, kama ni kazi ya mashairi, kama ni kwa ajili ya kwenda kwenye public, alafu kuna kama ni kazi ya filamu, kama ni ya kisheria na ni kikanuni. Na ameshazungumzia kwamba kuna kazi huko kwenye night club zina sheria zake, zina kanuni zake, na mambo ya kule wanaoenda kule ni watu wazima, kwa hiyo kuna sheria za huko na kanuni za huko. Kwa hiyo mambo ya huko ndani huko kwenye night club ni huko kwenye night club, na kuna kanuni ambazo ni za mamlaka ya utangazaji kwamba kuna kazi fulani inatakiwa kupigwa wakati fulani kwa watu wa rika fulani. Kwa hiyo kanuni za baraza ziko wazi kabisa, zinaweza kwamba kazi ya watu wazima isionyeshwe au haihitajiki kwa watoto. Ina maana kwa hiyo tu statement kwamba kuna kazi kwa ajili ya watu wazima, na wenzetu mamlaka ile kuna muda kwa watu wazima. Kwa hiyo ule utaratibu wa kazi ipi iende wakati gani ni hitaji la inapunguza creativity. Mtu anaweza kutengeneza kazi hii ni kwa ajili ya watu wazima, lakini kuna vitu ambavyo havihitajiki kwamba ni utu uzima au ni utoto au ni vipi. Kwa mfano lugha za matusi, lugha za uchonganishi ambayo inaweza kuleta mtafaruku wa kiimani, kidini, hizo tunasema hazina muda, hazina watu maalum. Hizo sema pana. Na sio kitu kigeni. Nchi zingine nenda kusoma Nigeria, akina Davido, sijui Wizkid, nyimbo gani ambazo zimezuiliwa. Nenda Uingereza, nenda Marekani, nenda tu hapa Kongo, Ekotite, sema hii hapana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa utaratibu hata media zenyewe zina utaratibu wa censorship, na mtu mwenyewe msanii anatakiwa ajifanyie self censorship. Ndicho tunachokizungumzia hapa, kwamba tunaangalia tu kwa ujumla wake. Ndio maana unakuta kwenye bodi ya filamu wanakuwa na madaraja, kwa sababu kimsingi ni vitu vina, kwa sababu kimsingi katika tasnia ya muziki msingi wa video ni audio. Sasa tunaangalia kwa ujumla wake kwamba lugha zile ni nani na nini, kwamba hii inaeleza katika kwa mujibu wa kanuni kwamba hii inaleta utata wa kiimani, kidini, sijui nani, anasema hii au hizi hapa lugha hii ina mahali pake. Kwa hiyo kwenye audio haina madaraja, tusi ni tusi tu, au lugha nzuri ni lugha nzuri. Lugha ya kichonganishi au ya uchochezi ni lugha tu, tunaangalia lugha zaidi.
Turudi labda kwa Roma. Roma.
Labda kweli ni mistake. Ila mimi naamini kwenye utaifa tu kwamba ni vitu ambavyo vinaweza vikaongeleka. Naamini sana kwenye maongezi kwamba tunaweza kuongea na mkamaliza, bwana hapa kuna mistake, hapa unakosea. Na mimi nikasema bwana hapa kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Tunaweza tukayamaliza kwa kuongea. Otherwise basi tumwache Mungu. Maliza. Joto sasa tuwashinde.
Washe simu.